Hii ni Entertainment Corner ya Cawabe Media, na hapa tunazungumza stories zote za kiburudani ambazo zimehappen na kumake headline kwenye kiwanda cha kiburudani kutoka hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia 255. Jambo kubwa ambalo mpaka time hapa bado linasumbua ni sherehe ya harusi ya Juma Jux ambapo imefanyika usiku wa kuamkia leo pale The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali, headlines mbalimbali, lakini moja kati ya star mkubwa ambaye amehudhuria pale ni msanii kutoka hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, na majambo mbalimbali yameibuka, lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo liliibuka jana, kitu hicho kimoja usiku wa kuamkia leo, kitu hicho kimoja kwamba Juma Jux kumzawadia mke wake Priscilla gari aina ya Range Rover, na jambo kubwa pia hilo likashtua pia watu wengi sana, kwa sababu ilikuwa ni surprise ambayo hata Priscilla mwenyewe alikuwa ajui, kwa sababu Jux alisema naombeni tutoke nje kidogo na zawadi ndogo tunataka nikampe mke wangu Priscilla. And then baada ya kutoka pale nje tukaona ndinga mpya kabisa ikiletwa pale, zawadi, gari kabisa kali sana. Anakwambia ukiona gari kali hujawahi kuona basi ujue ndo gari yangu. Nasema owe a gari yangu, owe a gari yangu. Juma Jux anafanya wanaume wengine waonekane kama vibaka, kwa sababu ukiangalia ile zawadi ambayo aliitoa pale, kila mtu alikuwa anatoa macho, kila mtu anashangaa, hey, watu, hey, kila mtu tunajua zile. So tumpongeze Jux kwenye ile sherehe yake ambayo alifanya usiku wa kuamkia leo, lakini pia kwa zawadi ambayo amempa mke wake Priscilla, moja kati ya zawadi kubwa sana. Kama alikuwa anaishi kwenye ndoto siku moja aje kumiliki Range, basi Juma Jux kamtimizia na tayari kabisa anamiliki Range. So big up sana kwa Juma Jux. Anatoa somo pia, anatoa darasa pia kwa wanaume namna gani ya kuhudumia mwanamke, unatakiwa uhudumiaje. Katupa somo, naweza kusema hivyo, katupa somo Juma Jux, na pia katoa somo kwa wale ambao wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Ukitaka kuingia kwenye ndoa unatakiwa ujipange kwenye kila kitu, kuanzia kwenye sherehe, kuanzia kwenye zawadi za mke wako na vitu kama hivyo. So blessing pia kwa Juma Jux. Lakini tukiachana na hilo jambo la zawadi, kuna kitu kimoja hivi. Kabla ya kufanyika kwa sherehe ya jana ya Jux, kulikuwa na sherehe ambayo iliyofanyika pale Nigeria. Nazungumzia sherehe ya kitamaduni, lakini ile sherehe ya kitamaduni ilitrend sana kuliko hata hii sherehe hii hapa ambayo imefanyika jana. Unajua kwa sababu gani? Ile sherehe ya kitamaduni ilienda mpaka kwenye moja kati ya peji kubwa sana hapa duniani ambapo ipo pale nchini Marekani, The Shade Room. Na kwenda pale kwenye ile peji ya The Shade Room, tunajua kwamba ni Watanzania wachache sana ambao walishawahi kuapia pale kwenye ile page ya The Shade Room. Alishawahi kuapia hata Hamisa Mobetto na pia Jux ameapia kwenye harusi yake ambayo ya kitamaduni ilifanyika pale Nigeria. Pia picha za Nandy zilionekana na mwanadada mmoja hivi anaitwa Lavish, pia picha zake zilionekana kwenye ile page ya The Shade Room kwenye ile harusi ya kitamaduni ambayo ilifanyika pale nchini Nigeria. So tujiulize mpaka sasa hivi ni kwa nini hii harusi ya Juma Jux ambayo imefanyika hapa Bongo mpaka time hapa haijaenda kwenye ile page ya The Shade Room, na tukiangalia iliyofanyika pale Nigeria ilienda. Ndio jambo ambalo kubwa kabisa la kujiuliza ni kwamba The Shade Room walikuwa wajui kama kuna sherehe nyingine hapa yani, au habari hazijawafikia kule kwamba kuna sherehe nyingine hapa Tanzania, ama ni vile tu Nigeria ukaribu wao ulivyo na Marekani. Inawezekana yote ikawa ni sababu, kwa sababu hata ukiangalia pale ile page ya The Shade Room ilivyopost siku zile, watu wengi pia wa Tanzania walienda waka comment, lakini pia hata wa Nigeria pia walienda waka comment. Inawezekana ukaribu kati ya wa Nigeria na Marekani umefanya ile harusi ya kitamaduni kupostiwa pale kwenye ile page ya The Shade Room kuliko hii harusi ambayo iliyofanyika usiku wa kuamkia leo. So inatakiwa tujiulize pia wa Tanzania tuendelee kujiconnect na Wamarekani, ili mradi tu habari zetu pia ziwe zina make headline kule, kwa sababu ziki make headline kule zime make duniani kote, itakuwa ni jambo zuri sana. Tukiachilia mbali na hiyo Shade Room, jambo lingine, kitu kimoja hivi kwenye ile sherehe ya Nigeria, wapo mastaa wengi sana ambao walifurika kutokea nchini Nigeria pale, kwa sababu walikuwa kwao, walifurika wengi sana, waigizaji, makomedian, usiseme, wasanii pia wa muziki pia walifurika, japokuwa sio kwa wengi sana kama waigizaji pamoja na makomedian. Sawa. Baada ya kufurika pale, tukaona pia wakawa wametufunika pia Watanzania Kwenye vibe la kucheza, lakini pia hata kwenye masuala mazima ya dressing pia wakawa wametufunika. Sasa Watanzania walikuwa wamepania sana hii sherehe ya nyumbani lazima tuibebe kwa mikono miwili. Nimeona Watanzania hilo wameliwini kwa asilimia kubwa, sherehe wameibeba kweli kwa mikono miwili. Lakini sasa unajua ni kama vile Watanzania walikuwa wanajua kwamba hapa lazima tu watakuja Nigeria wengi, kama vile wasanii, waigizaji na nini na nini, lakini walokuja wengi sio watu ambao watu walikuwa wanatarajia ni kuona waigizaji, wasanii na vitu kama hivyo. So ni kama vile Watanzania sasa wakawa wanajishindanisha wenyewe kwa wenyewe pale kwenye kuvaa na kutupia, jambo ambalo litakiwa ni kwamba Watanzania wajishindanishe na watu wa Nigeria ambao walitakiwa kuja, labda wengine hawakuja. So ni kama vile ikawa yani, ukifuatilia ukiangalia ni kama vile watu kama wanajishindanisha wenyewe, nani katupia zaidi, nani kaua zaidi. Mpaka nikasema why, kwa nini wa Nigeria hawajajitokeza kwa wingi sana kama wene wasanii wao hawajajitokeza kwa wingi sana kama ilivyokuwa kweli Nigeria, au ni kwa vile ni nyumbani kwao basi tajitokeza kwa wingi sana. Na kama tulivyoshuhudia jana pia ni nyumbani kwa Jux, wasanii wengi sana wa Bongo Flava, wa hip hop pia walikuwa pale kumsupport Juma Jux. So hii inaonyesha pia upendo ambao wako nao wasanii kwa Juma Jux, kwa sababu ukiangalia ile list ambayo ya wasanii A list wengi pale walikuwepo pale. Msanii ambaye alikosekana ni Alikiba pamoja na Harmonize, lakini ukimwangalia Rayvanny alikuwepo, ukimwangalia Zuchu alikuwepo, Nandy alikuwepo, Diamond mwenyewe alikuwepo na wasanii wengine kibao walikuwepo pale kwa ajili ya kushuhudia harusi ambayo sherehe ya harusi ya Juma Jux ambayo ilifanyika pale Masaki jijini Dar es Salaam. So wasanii walibeba shughuli na kweli shughuli ikabebeka. Juma Jux awashukuru pia wasanii wenzake kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walivyojitoa, wamejitoa kwa asilimia kubwa sana kwa ajili ya kumsupport. Wengine pale wamepanda jukwaani kwenda kuimba pamoja na Jux, akiwemo Jay Melody alipanda kuimba, Mario alipanda kuimba, Darasa CMG alipanda kuimba. Yote ni kuonesha love ambayo walioko nayo wasanii kwa mtu mzima Juma Jux. So ni bahati kubwa sana, moja kati ya shughuli ambayo imefunika. Mimi ukiniambia ile sherehe ya Juma Jux kwa siku za hivi karibuni ama kwa miaka hivi karibuni, kwa wasanii, kwa mastaa ambao wamefunga ndoa, ni mastaa wachache sana ambao wamefunga ndoa hapa nchini Tanzania, naweza kuita ile sherehe ile ni sherehe ya muongo. Yani kuanzia mwaka wa 2015 hivi mpaka time hii hapa 2025, ile sherehe ni ya muongo. Sherehe ya Juma Jux imefunika vibaya mno. Hata harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki imeifunika ile, yani Jux kamfunika hata Hamisa Mobetto ile sherehe yake pamoja na Aziz Ki, kwa sababu ilikuwa ni one of the best shughuli ambayo imetokea hapa town na mastaa kuhudhuria wengi sana, A-list walikuwepo pale. Inaonyesha kabisa kwamba ni shughuli pambe, tunaweza kusema hivyo, pambe noma sana. Lakini pia niliona pia watu wanamjadili Country Wizzy, Country Wizzy gang na Konde Boy kama na mtoto wako njoo naye, wanamjadili ile vazi lake ambalo alilolivaa usiku wa kuamkia leo pale alivyoingia pale kwenye sherehe ya Juma Jux pale the Superdome. Jambo ambalo watu wanamtupia lawama Country Wizzy ni lile vazi ambalo amelivaa. Ukimwangalia kavaa kipensi fulani hivi, alafu and then watu wanajiuliza kwa nini Country Wizzy kavaa kipensi? Anaendaje kwenye sherehe kavaa kipensi, kwenye harusi kavaa kipensi? Unajua msanii kama msanii, tunajua msanii ni kioo cha jamii, lakini mbali na kuwa kioo cha jamii, msanii pia unatakiwa uwe na kitu cha tofauti, yani uwe tofauti na mwingine. Country Wizzy alichokifanya jana ni kuwa tofauti na watu wengine, yani yeye kaamua mimi pigo zangu hizi hapa na kuja nazo hizi hapa, ni sitaki kufanana na hawa watu wengine. Ukiangalia lile vazi lake ambalo amelivaa Country Wizzy, mimi naweza kusema, naweza kumuita kama kusema pale kama alikuwa anaenda kama kwenye Met Gala hivi, kwamba unajua pale unakutana na mastaa mbalimbali wanaonyesha fashion zao, wana michezo, wasanii, wana muziki hao, na watu mbalimbali ambao wanatizamwa kwenye jamii, watu wa burudani. Ukiangalia Country Wizzy, mbona alikuwa vizuri tu, alikuwa sawa tu kupiga lile vazi kuingia kwenye ile sherehe ya Jux, kukuwa hamna chochote kile kibaya, ile ni kama Met Gala tu. Alafu zile pigo anazipigaga hata ASAP Rocky alishawahi kupiga vitu kama vile. So Country Wizzy anafuata nyayo za ASAP Rocky kwamba lazima na mwenyewe niende kama hivi. Kwa hiyo Tusimseme kwamba nini kazingua kwenye harusi, hajazingua, vile ndio inavyotakiwa. Yaani ukiwa msanii lazima uwe tofauti. So msanii mwenzako kavaa hiki, huyu kavaa hiki, hamna fana fana. Ndio maana ukiangalia ule tofauti, ndio maana amemfanya Country Wizzy sasa hivi watu waanze kumjadili kwenye mitandao. Ule tofauti wake ambao alioonesha siku ya jana, vile ndio inavyotakiwa na ndio msanii unavyotakiwa kuwa. Ukionyesha tofauti lazima utazungumziwa. So Blessing pia amefanya vizuri pia Country Wizzy, jambo ambalo amelifanya jana ni kitu wonders sana, lazima uoneshe wewe ni nani. Bwana Gaddafi, balaa zito, balaa na nusu. So unaweza ukadrop comment yako juu ya sherehe ya harusi ambayo iliyofanyika hapo jana usiku wa kuamkia leo, unaweza kusema hivyo pale The Superdome Masaki, na watu mbalimbali walihudhuria kwa ajili ya kupari na kuenjoy na vitu kama hivyo. Lakini pia Jux ya harusi nadhani aitumie vizuri, na ameshaanza kutumia vizuri ndoa yake pamoja na mke wake Priscilla, kwa sababu kashaanza kupenya pale nchini Nigeria. So endelee kuwaleta mashabiki wa Nigeria hapa Bongo, especially muziki wetu uendelee kusikilizwa zaidi na uendelee kutazamwa zaidi, kwa sababu ukisema Jux sasa hivi wanamjua ni shemeji yao, ukimuita Priscilla wanamjua ni dada yao. Kwa hiyo imeunganika Tanzania na Nigeria. So Blessing pia itakuwa ni vizuri sana akijiconnect, akiendelea kujiconnect na baadhi ya mastaa mbalimbali. Alafu cha mwisho kabisa, kuna mastaa harusi kipindi ambapo inafanyika Nigeria, tuliona Diamond na kundi lake lote, kina Ommy Dimpoz, kina Dvoice na wengineo, wamekodi private jet kutoka hapa Tanzania kwenda nayo Nigeria, kwenda kupari nayo kule kwenye harusi ya Juma Jux ya sheria ya kitamaduni Nigeria. Ndio ilitakiwa hata iwe hivyo kwa baadhi ya mastaa wengine, hata wasanii pia wangejitoa mwanga wengine waje hapa na private jet kutoka hapa Nigeria, kwa sababu dada yao pia anaolewa. Kina wasanii wengine hawa wa Nigeria tunawajua wengi sana, wangejitoa mwanga. Kina Adekunle wangejitoa mwanga, kina Simi, kina Rema, kina Davido, kina Burna Boy, yani yoyote yule wangejitoa mwanga, tondokeni Tanzania na sisi tukaoneshe jeuri ya fedha ambayo tuko nayo, kwa sababu Diamond na kundi lake wamekuja hapa Nigeria kutuonyesha jeuri ya fedha ambayo walioko nayo. So na sisi Tanzania tukaonesha jeuri ya fedha ambayo tuko nayo. Kuja tena ka private jet nini, shuka pale, ameingia kwenye harusi pale, mwaga dola kama jambo ambalo alifanya kule Diamond Nigeria, alichafua chafua dola sana, mwaga pale tena dola pale. Jana labda ingekuwa ni vizuri sana, yani ingekuwa ni battle fulani hivi la kiusanii, la kiunyamwezi. Wamefeli wapi wasanii wa Nigeria bwana? Au ndo ile amtaki ile zile kwamba sitaki kwenda kwa kuitendisha harusi. Hamna, mngekuja kwa wingi sana, ingekuwa noma sana. Yani mngejibu mashambulizi kutoka kwa Diamond Platnumz walivyowafanyia, kuja na mdege ule, kutoa madola na vitu kama hivyo. So hii ni Cawabe Media, YouTube tunapatikana hivyo Cawabe Media, Instagram tunapatikana Cawabe Media. Tembelea, utakuwa umetisha sana kinoma noma. Endelea kuenjoy.